Na kumshukuru Mungu kwa neema hii ya uhai na afya ambao vimetuwezesha pia kupata fursa ya kukutana mchana huu kwa ajili ya kushiriki chakula cha pamoja na watoto yatima. Chakula hiki ni maagizo na maelekezo yanayotolewa mara kwa mara na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kunapotokea sikukuu basi tuwashike mkono watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na ikiwezekana kwa kula nao chakula ili wapate faraja na kujiona na wao ni sehemu ya taifa hili. Kwa hiyo tumefanya hili kama sehemu ya maagizo na utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais kila tunapopata muda. Lakini niwashukuru pia viongozi wengine ndani ya mkoa ambao wamefanya jambo kama hili. Leo shehe wetu Ramadhani Mwakilima pia alikwenda kushiriki shughuli kama hii kwenye maeneo mbalimbali ya watoto yatima. Kwa hiyo mwito wangu ni kwa kila mwenye uwezo na Mwenyezi Mungu akimruzuku, basi awashike mkono watoto yatima hasa kwenye siku za sikukuu, ili na wenyewe waendelee kupata faraja na kujiona ni sehemu ya Watanzania na wana Ruvuma. Kufanya hivyo tunawajenga kwanza kwenye maadili ya kuthamini upendo, umoja na ushirikiano.
Na mume wangu sina cha kuambia, lakini ni kuwaombea. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa muda wenu, kwa subira yenu na kwa fadhila zenu kwa hao watoto. Basi muendelee kuwatunza na kwa lolote lile tuendelee kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu hao watoto wote ni wa kwetu. Mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Watoto wangu wazuri, muendelee kusoma na kuendelea kujituma. Tunawapenda na mtuone sisi ni wazazi wenu. Karibuni sana nyumbani. Asanteni sana.
Ulilolifanya ni jambo muhimu sana na ni jambo kubwa kwa mnasaba wa maadhimisho ya sikukuu ya Eid al-Fitr. Hiki ndicho kinachotakiwa, na tunatakiwa tujitahidi sana kuwakaribisha majirani, ndugu, jamaa, marafiki, lakini kutembelea na kuwasaidia wale wasiojiweza, wajane, mayatima, vikongwe na wengine kwenye jamii zetu, ili na wao wapate furaha ya hii siku ya Eid. Kwenye Uislamu, mwishoni mwishoni mwa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kitu kinaitwa zakatu alfitri. Maana yake ndiyo hii uliyoifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru tena, asante sana kwa niaba ya Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Alhaji Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, lakini kwa niaba pia ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Ruvuma na Waislamu wote, tunakutakieni kila la kheri na Idi njema.
Naitwa Sister Judith, ni sista kutoka shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo Mbinga. Nafanya kazi kituo cha watoto yatima Mfaranyaki. Asanteni sana kwa kutukaribisha, tumejisikia nyumbani, tumekula, tumeshiba, watoto wote wamefurahi sana na watasimulia. Sidhani kama watasahau tukio la leo, kwa sababu hatujawahi fanyiwa kitendo kikubwa kama hiki. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana mke wako mama yetu, asante sana kwa kutukaribisha.
Naitwa Melson Mpepo, ni meneja na mratibu wa shirika letu la St. Teresa Orphans Foundation. Kwa pamoja naweza kusema asante sana Mheshimiwa kwa mkono wako wa utoaji na kugusa wahitaji.
Kwa hiki kilichofanyika kuwakutanisha watoto wote katika mazingira tofauti tofauti. Tumekutana leo hapa, tunapata chakula pamoja na mkuu wa mkoa. Kwa kweli sisi tunashukuru sana kama walezi wa vituo tofauti tofauti kwa niaba ya wenzangu.
Uendelee na moyo huo huo, hasa kwa watoto wale ambao hawapo kwenye vituo lakini wapo mitaani. Ingependeza kama kungekuwa na namna ya kuwakusanya nao kwa wakati fulani.
Naitwa Jackson Chuma, ni kaimu meneja kutoka kituo cha kulea watoto yatima kinachoitwa Neema Orphanage. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili, hususan kwa hawa watoto.
Maana leo wanaenda kutengeneza historia pia. Naomba nikuombee mkuu wa mkoa na viongozi wako wote, uwe na afya njema, pia hata familia yako pia iwe na afya njema, maana katika yote bila afya hatuwezi kufanya kazi yoyote. Lakini pia utusaidie huu mkoa wetu wa Ruvuma, kazi zako ziwe nyepesi, kila uinuapo hatua Mungu akusimamie. Asante sana na Mungu akubariki.